Naam, mtazamaji wa Mashushu TV, MTV kubwa kabisa, leo siku adhimu kabisa, tarehe 26, siku ya kufungua box, wanaita Boxing Day, na sisi box letu leo la zawadi tumeamua kufungua na shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club, shabiki kiongozi anaitwa Hassan Lete Mzungu, ambaye tunaye leo mapema sana siku adhimu ya kufungua Boxing Day. Bwana Hassan Lete Mzungu, siku ya jana ya Christmas ulimalizia wapi bwana?
Bwana, Christmas siku ya jana nilimalizia niko nyumbani kwangu na familia yangu.
Ukiwa nyumbani kwako na familia yako, sawa. Lakini baada ya mechi ya Simba Sport Club pale Azam Complex pamoja na KMC, hatujaonana, hatujazungumza chochote. Hali ilikuwaje? Kwa sababu kulitokea na sintofahamu ya baadhi ya mashabiki kutoka wengine kulalamikia uwanja, wengine kulalamikia kikosi. Wewe upande wako ulikuwa hali iko upande gani?
Kwanza baada ya mechi ya na KMC, baada ya dakika 90 kumalizika, si tulikaa, tulishikwa na butwa pale uwanjani mpaka mpira unaisha. Si tuko uwanjani pale mpaka saa 1 kasoro. Tumekaa tunafikiria yale matokeo yamekuwaje, na sisi inaonekana kabisa uwanja wa Chamazi si rafiki kwetu, sababu kila tunapokwenda tunacheza ule uwanja matokeo yanakuwa sio. Kwa hiyo ndio tunashauriana, jamani, nini tumetokea kati ile mechi ya leo, itakiwa tushinde, sababu KMC tuliwakamata kila idaya. Bahati mbaya si nzuri, wamekuja kusawazisha goli. Ayubu kapigiwa mashine, kapanchi, kateleza, ngoma imemaliziwa goli. Basi tukawa tuna jinsi, tumekaa tunashauriana, uwanja mbovu, uwanja Chamazi hautufai, ndio hivyo mpaka tukaondoka.
Kwa Mkapa hatoki mtu, Chamazi?
Chamazi kubaya.
Chamazi kubaya.
Kwa Mkapa hatoki mtu, ila Chamazi kubaya. Kwetu sisi Chamazi hakutufai.
Uwanja wenyewe au kuna sintofahamu ya mambo mengine?
Inaonekana si mtofahamu na kuhusu uwanja, si tushazoea Simba tunacheza mipira mirefu, yani kamata kamata kule watu tuondoke, lakini Chamazi uwanja umejifinya, ni mdogo. Kwa hiyo kwa mpira wa Simba si kwetu hatufai, tafute uwanja mwingine.
Kwa tathmini ya siku ile, Bwana Hassan Lete Mzungu, sio kikosi, sio kipa, sio mabeki, ni kiwanja cha Azam Complex, sio rafiki kwa Simba.
Kiwanja cha Chamazi sio rafiki kwetu, hiyo inajulikana kabisa.
Kwa tathmini hiyo, mbio zenu sasa hivi, sasa falsafa yenu iko wapi kuelekea katika ubingwa wa ligi kuu yetu ya NBC?
Mbio zetu ziko pale pale. Kwanza mzunguko wa kwanza si hatujaumaliza na ligi imesimama. Mzunguko wa pili bia pira haujaanza. Kwa hiyo nafasi yetu ya ubingwa, kutafuta ubingwa safari hii uko pale pale. Na kutokana na marekebisho ya wachezaji wengine wataokuja kusajiliwa dirisha dogo, wapo wachezaji wanakuja mashine kubwa. Watu wakae wasubiri, wachezaji wanakuja tena wa maana. Kwa hiyo ubingwa uko pale pale.
Tulisikia wiki iliyopita, tulisikia kwamba mtu kama Triple C Clatous Chota Chama kuna sintofahamu imetokea pamoja na Kapama, lakini jana kuamkia leo tukaona tena sintofahamu nyingine ya Moses Phiri, Moses Phiri, Moses Phiri, Moses Phiri, upande wa pili wanataka kumnyakua na inasemekana tayari bado taarifa tu kwamba kutambulishwa rasmi. Hilo Bwana Lete Mzungu unaliafiki?
Kwa mimi nina uzoefu na kujua mikataba na kuona na kufuatilia. Moses Phiri ana mkataba na Simba, Chama bado ana mkataba na Simba. Kwa hiyo yani sasa hivi mipira yetu imeingia kisiasa. Siasa ya Simba na Yanga. Kila anapofika kipindi cha usajili maneno maneno mengi. Watu wauze magazeti, watu wasome mitandao yao vizuri, lakini Moses Phiri bado ana mkataba na Simba, Chama bado ana mkataba na Simba. Kama watu wanamhitaji Chama au Moses Phiri, waje wakae mezani na Simba, tunavunja nao mkataba, watu wataenda kucheza. Mbona wachezaji wako wengi, na sisi hatuna historia ya Simba kumwachia mchezaji wala kumng'ang'ania. Mtu anamhitaji aje tukae naye mezani, tutawapa dili letu, watatulipa, tutawaruhusu waende wakacheze.
Lakini lisemwalo lipo kwa sababu ili Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Young Africa, alizungumza kwamba kuna siku 7 za majirani zetu watateseka, kuna watu watateseka siku 7. Watu wakamaanisha kwamba inawezekana ikawa ni Triple C Clatous Chota Chama, na sasa hivi tena tunaambiwa kwamba kuna mtu kama huyo ambaye Phiri soon atakuwa upande wa pili. Wewe unasema inawezekana wakaja wakazungumza na sisi, lolote linaweza likatokea. Inawezekana matajiri wakawa tayari wameshamaliza.
Hizo siku 7 za kwao, za wachezaji wengine labda, lakini sio Moses Phiri na Chama. Hizo siku 7 za kwao wenyewe Yanga, lakini sio za Moses Phiri na Chama. Lakini kama itakuwa waje, tukiwaona watakaa na uongozi wetu wa Simba Sports Club, wakae chini, tutawapangia. Sisi hatumzuii mchezaji kwenda kucheza timu ya aina yoyote ile, akacheze tu, lakini waje Wafate sheria za mikataba, tutawaruhusu wakacheze timu yote, sio Yanga. Timu yote anahitaji mchezaji Simba aje tukae naye mezani. Sababu Moses Phiri ana mkataba, Chama ana mkataba na Simba. Lakini hatuna kusema kwamba kwa sasa hivi dirisha dogo tumwache Chama au tumwache Moses Phiri. Yuko kwenye matatizo, nafikiri labda ataisha tu.
Sawa, Abdelhak Benchikha tuliona this time anawaamini zaidi wale wachezaji ambao huwa hawaonekanagi. Kwa mfano mtu kama Abdallah Hamisi, mtu kama Mwanuke, tumeona wakiwa wanakiwasha pale. Upande wako wewe unategemea kitu gani kutoka kwa Abdelhak Benchikha? Ndio ile falsafa yake ya kusema kwamba hatuangalii majina, ndio maana tunaona watu ambao tulikuwa tuwaoni before.
Unaweza ukaangalia majina, kumbe wale majina wasicheze mpira. Lakini wale wanaokaa benchi kumbe wana kitu cha kumpa mwalimu. Kwa hiyo Benchikha kaona kabisa wale wote wanaokaa benchi wana kitu cha kumpa mwalimu kuliko wale mastaa. Kwa hiyo Benchikha kaja na kitu tofauti. Wanaokaa benchi wana kitu cha kumpa mwalimu, mastaa hawana kitu cha kumpa mwalimu. Ndio maana wote anawapa nafasi ili awaoneshe kitu walichokuwa nacho na wale wanapata na anaviona. Na kama unakumbuka alishamwambia yule dogo, nenda kacheze mpira, wewe umri wako bado mdogo, na alicheza mpira Mwanuke na tukauona mpira wake.
Na mmeonaje pira lake?
Mpira lake kama kawaida anacheza mpira. Huwa makocha waliopita walikuwa wampe nafasi, lakini Mwanuke ana uwezo mkubwa wa kucheza mpira.
Dirisha dogo sasa, unategemea tuone kitu gani zaidi? Tuone wale wakongwe wakiwa asilimia kubwa au tuone kuna sura mpya ambayo tutarajia kuziona?
Nafasi za mwalimu anazoziona kwamba ongeze nafasi gani, sababu kila kitu kaachiwa mwalimu na uongozi wa Simba. Yeye ndo atajua nafasi gani aongeze ili Simba isonge mbele tupate kuchukua makombe yote tunayohitaji.
Sawa. Mtu kama kiwango cha mtu kama Ngoma, upande wako wewe umekionaje kwa kipindi hichi ambacho amecheza? Kwa mfano mechi ya juzi hapa, umeonaje kiwango cha Ngoma?
Ngoma ni hatari. Yaani kwanza ilikuwa sahihi Simba kumpola Ngoma uwanja wa ndege, sababu pira anaopiga si la kawaida. Ngoma acheze nafasi moja, sio midfield wala sio beki, anakwenda mbele, anashambulia, anarudi nyuma, anakwenda kushoto, anakwenda kulia, anarudi nyuma, kwenda kukaba, anazunguka uwanja mzima. Kwa hiyo Ngoma anacheza kiwango kikubwa. Yaani katika pira anaopiga Ngoma sijawahi kuona, ni hatari. Anaenda na score, yani miguu yake kwanza ina uwezo kukamata mguu hapa na Mbagala. Akachukua pasi akagawa akaondoka. Kwa hiyo Ngoma ana uwezo mkubwa wa kucheza mpira.
Sawa, Ngoma na uwezo mkubwa wa kucheza mpira.